Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwa muda huu, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamkaribisha mgeni rasmi Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Na mimi kwa mujibu wa mwalimu wa malezi Tarbiyatul Islamia katika hii shule ya Charambe Sekondari ameniambia, shekhe, huko wewe jitambulishe mwenyewe. Sasa msinione nimebabwaja sana, na mimi mwalimu ndo najitambulisha sasa, wanijue na mimi. Mimi naitwa Shekhe Yusuf na Makate. Shekhe Yusuf na Makate, mimi mjumbe hapa kata kwa Shekhe Adam Mikidadi, na namuwakilisha leo shekhe wa kata yetu katika Uislamu, Shekhe Adam Mikidadi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye aliyesema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, mtume ambaye aliyesema kutafuta ilmu ni faradhi, kwa maana ni lazima kwa Muislamu mwanamume na ni lazima kutafuta ilmu kwa Muislamu mwanamke. Kwa maana yoyote yule ambaye anayejijua yeye ni mwanadamu, basi kutafuta ilmu kwake ni faradhi au ni lazima, kwa maneno ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ilmu hapa imeelezwa maana yake ni ilmu zote ambazo zitakazomfanya mwanadamu kuijua dunia yake, lakini kadhalika kuitambua akhira yake. Ni jambo muhimu sana sana kabisa. Na ndio maana utaona jambo la kwanza kumshukia Bwana Mtume Muhammad, au aya tano za mwanzo zinashuka kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa anafundisha katika ilmu alfizia, kwa maana ilmu maalum katika masala mazima ya kisayansi, hasa katika masala ya kibaiolojia. Alikuwa anafundishwa Bwana Mtume Muhammad kwanza kabla ya kuanza kufundishwa tauhid. Tazama aya tano zinamshukia Bwana Mtume Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqi, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Ameumba nini? Anasema khalaqal insana min alaqi, Amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Hapa panahitaji kuweka alama katika aya hii na ukapata vitu vinavyoitwa rumuzul ilmi, kwa maana zipo alama zinazoonyesha ya kwamba humu ndani kuna ilmu inatakiwa sasa ifunguliwe ili watu waweze kuipata na mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya Qur'ani imetueleza katika ilmu al-fadha, masala ya ilmu ya anga imeeleza vizuri sana. Kwa hiyo wale wataalamu ambao wanataka kuwa ni mabingwa katika ilmu ya anga, pia Qur'an tayari inatutaka tuyasome hayo unayoyaona umeyasoma sasa, na utakayokwenda kukutana nayo katika masomo yako ya baadaye, fahamu tayari Qur'ani inakutaka uyasome hayo ili uitambue vizuri dunia yako, ndipo utaweza kuitambua vizuri akhira yako. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqdibna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Allah anasema, enyi wanadamu, hivi hamwaoni ndege wakiwa angani, wengine wamekunjua mbawa zao na wapo ndege ambao wamekunja mbawa zao. Nini kinachowafanya ndege hao wasianguke katika ardhi hii? Mwenyezi Mungu anasema hakuna isipokuwa ni matirio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika anga, ndiyo ambayo yanaifanya ndege asiweze kuanguka katika ardhi hii. Katika hali ya namna hii akatokea mtu mmoja anaitwa Abbas ibn Firnas. Huyu bwana mkubwa yeye baada ya kuisoma aya hii akaiwekea alama, fakasa juthmanahu rihan qash'amin, akauvisha mwili wake manyoya mengi kabisa. Fasara yatiru ala alhawa, akaanza kuruka katika hewa. Wakati anaruka angani akatambua katika hewa kuna vitu vinavyoitwa sahwa, yani mgandamizo wa hewa nzito ambaye ina uwezo wa kubeba vitu vizito. Kisha akasema ibnu adam at-tayr wa laysa bitair, ya kwamba mwanadamu kumbe ni ndege, isipokuwa tofauti yake ni kukosa mabawa tu katika hali ya namna hiyo. Baada ya hapo sasa ndipo ukisoma katika Qiraatu Rashida juzuu ya 4 utaona kitu kinachoitwa al-itar. Zikaanza taratibu mbalimbali za namna gani watu wataweza kutengeneza vyombo ambavyo vinaweza kuruka katika anga. Hii inatokana na Mwenyezi Mungu alipomweleza Bwana Mtume Muhammad ndani ya Qur'an, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-Rahman. Kwa hiyo masomo yote tunayasoma, tusome ilmu ya anga, tujue vizuri kabisa vyombo vinavyosafiri angani, tujue vizuri kabisa. Bila shaka tufahamu tunausoma vizuri kabisa Uislamu harfian, kwa maana nje ndani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika soma udaktari utakavyosoma, maraji yake yanarejea katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Haya ndiyo mambo namna jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuril insanu ila ta'ami, mwanadamu inatakiwa awe fundi wa kuchunguza anachokula. Usile sile tu ili mradi unakula ili ushibe, usiwe hivyo. Mwanadamu inatakiwa afanye utafiti na uchunguzi wa hali ya juu katika kuchunguza kile ambacho anachokula huyu mwanadamu. Kwa nini? Kwa hali ifuatayo: unakula nini, unaweka nini katika mwili wako? Ndio maana mwanadamu anapoandaa chakula, mathalan, nataka uone namna gani Mwenyezi Mungu anatufunza masomo yote haya yanayosomwa katika nyanja mbalimbali, tayari yani masadiri yake yanarejea katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Unapoandaa chakula na ukataka kula chakula chako, kisha ukakiweka katika meza yako na sahani yako, kisha ukaanza kuchukua kile chakula, tayari katika mikono yako panaanza kitu kinachoitwa al-inhidam, kwa maana ule umeng'enyaji wa kile chakula kupitia katika mikono yako. Kisha kile chakula utakiweka mdomoni, kitakatwakatwa na vitu vinavyoitwa arrubaiya, kwa maana haya meno yenye ncha.
Yatakatakata vipande vidogo vidogo, kisha baada ya hapo itapelekwa katika sehemu inaitwa annawajidh, kwa maana katika meno mapana au magego. Haya magego yatakitafuna vizuri, kitachukuliwa na ulimi, kitapelekwa katika sehemu inaitwa ghulsama, yani sehemu ya kumezea chakula. Hapa sasa, fa in kanat yabisa, ikiwa chakula unachokula ni kikavu, laqad khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala tahta lisani naharaini halibaini hadithain. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia kila mwanadamu chini ya ulimi wake kuna mito miwili inachuruzisha maji, na haya maji ndani yake yana enzyme ambayo zina namna bora kabisa ya kuanza kumeng'enya kile chakula unapokiweka katika ulimi wako au katika mdomo wako katika hali za namna hiyo. Baada ya hapo, ile ghulsama inapopokea kile chakula kinapita kuelekea katika sehemu inaitwa almari, kwa maana umshipa wa kumezea, inakwenda moja kwa moja ila almaida, katika tumbo la chakula. Hapa patafanywa kitu kinachoitwa inhidam, ule umeng'enyaji wa kile chakula utaanza hapo. Kisha baada ya hapo, baada ya muda kadhaa, kitachukuliwa kile chakula kitapelekwa katika sehemu inaitwa al-am'a, utumbo mpana ambao unapatikana sehemu ya chini kidogo ya utumbo wa chakula katika sehemu ya kushoto. Hapo pia kitapikwa tena kile chakula kwa mara ya pili. Baada ya hapo kitakuwa ni maji maji mepesi kabisa, na yatapelekwa katika sehemu inaitwa hadbatul kabid, kwa maana katika chumba kinachopatikana katika ini la mwanadamu, nacho chumba hicho kinapatikana juu ya ini la huyu mwanadamu. Baada ya kufikishwa hapo kwa muda wa saa moja, ndipo itabadilishwa kutoka kuwa ni mfumo wa maji maji na kubadilika kwenda kuwa damu na kila kinachohitajika katika mwili wa mwanadamu. Na hapa panabaki vitu vinne vya msingi kabisa. Haya yameelezwa masadiri ndani ya Qur'an, ambayo katika duru na taaluma ya masala mazima ya kidaktari utakutana na masomo haya ninayokuambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisoma vizuri dini yako, maana yake unajiweka mahala pazuri katika masomo unayoyasoma kuyafahamu kwa ufasaha mkubwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa huwa vinabaki vitu vinne. Kitu cha kwanza kinachobaki katika hadbatul kabidi, huwa kunabaki vitu vinavyoitwa damun mu'takir, kwa maana damu nyeusi na inakuwa ni nzito, na hii damu ndio ambayo inabeba maadini ya calcium, na hii inavutwa na kitu kinachoitwa atahal, bandama, ndio imehifadhi hiyo damu katika kiwango cha kutosha, na kiasi kidogo kinapelekwa katika sehemu ya tumbo la chakula kwa ajili ya kusaidia inhidam, ule umeng'enyaji uliokuwa bora katika afya ya huyu mwanadamu. Kitu cha pili kinachobakia ni righwatu dam, lile povu la damu. Povu la damu Mwenyezi Mungu ameliumbia kuna kitu kinachoitwa mararatun, kwa maana nyongo au kisun mu'taridun baina almaidati walkabid, kifuko ambacho kilichoungana baina ya ini na kina mrija mwingine unapeleka yale maji maji au povu lile la damu katika sehemu ya tumbo la chakula kwa ajili ya kukatakata mafuta yaliyokandamana katika sehemu ya tumbo la huyu mwanadamu. Lakini kitu cha tatu, kuna kitu kinachoitwa almiyah, kwa maana maji. Maji ambayo yatakayobakia pale haya yanavutwa na kitu kinachoitwa alkila, figo. Figo nazo zinachuja kinachohitajika kuchujwa katika utaratibu wa hali ya aina yake, alafu yale maji ambayo ndani yake yana uric acid yanachukuliwa sasa, yanapelekwa katika sehemu inaitwa almathana, kibofu cha mkojo, yanakaa takriban gramu 350 mpaka 400, ndio unajisikia haja, unasikia haja, unakwenda khalai, unafanya majambo yako, unatoa maji yale machafu. Na kwa sababu yana uric acid, ndio maana utaona hata mkojo namna ulivyo, ukikojolea katika chuma, hata kama kitakuwa kigumu namna gani, baada ya mwezi mmoja katazame pale ulipokojolea, utakuta tayari chuma kinaanza kutafunika hivi katika hali za aina kadha. Allah amejalia haya mambo yanakwenda katika utaratibu wa hali ya namna hii. Kwa hiyo ni waase tu wanafunzi, lau kama mtasoma vizuri masomo ya dini, kwanza mtakuwa vizuri sana katika hifdhi, lakini masomo mtakayoyasoma yatakuwa mujarrab sana na mtayaelewa kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho kabisa, nijaribu kupita kidogo katika barua hii ambayo imesomwa kwa mgeni rasmi. Barua hii imeeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, na changamoto ambazo zimeelezwa hapa ni changamoto muhimu. Jambo la kwanza, wanafunzi wanashauriwa sana kufika katika masomo ya dini kwa nyakati zinazotakiwa. Haya ni katika mambo ya msingi sana, na waomba wazazi Lakini pia na walezi tuwahimize sana wanafunzi wahudhurie sana katika masomo ya dini. Yana mchango mkubwa sana kumfanya mwanao kuwa muelewa, na yana mchango mkubwa sana kumfanya mwanao kuwa katika hali iliyokuwa bora katika masomo yake. Kwa hiyo tuwahimize sana biidhnillah wafike kwa wakati, na kinachohitajika tuhakikishe tunakifanya kwa wakati ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Umar ana maneno anasema, qiwamul aishi bi arba'in. Anasema maisha ili yawe mazuri yanakuwa mazuri maisha kutokana na mambo manne ya msingi. Jambo la kwanza akasema, an yakuna alalimu alladhi ya'malu biilmihi, inatakiwa apatikane mtu mwenye ilmu ambaye ilmu yake inafanya kazi, jamii yake inamtegemea kwa ilmu alionayo, jamii inaona mabadiliko yake kwa ilmu aliyokuwa nayo. Lazima apatikane mtu wa namna hii. Huyu ni mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili akasema, an yakuna aljahilu alladhi la yatakabbaru an yataallama. Mtu wa pili natakiwa apatikane mtu ambaye hakusoma, kwa kuwa hakusoma na anaona mafanikio kwa aliyesoma, yeye anajutia, kwa nini mimi sikupata fursa ya kusoma? Lazima apatikane mtu wa namna hii, maisha yatakuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu wa tatu akasema, an yakuna aljahilu alladhi la yatakabbaru an yataallam. Mtu wa tatu akasema, an yakuna alghaniyu alladhi la yabkhalu bimalihi, apatikane tajiri ambaye hafanyi ubakhili katika mali yake. Tumesikia walimu wana changamoto hapa kutokana na malipo. Ni kweli kabisa, lau kama walimu hawa hawatapata malipo stahiki yanayotosha katika kuendesha harakati zao, basi istakbara aljahilu an yataallama, asiyesoma naye ataona kuna haja gani sasa mimi kusoma. Kwa hiyo katika hali za namna hii, hizi ni changamoto muhimu sana. Kwa hiyo apatikane tajiri ambaye hafanyi ubakhili na ile mali yake, anajitolea sana kuhakikisha watu wanafika katika zile hatua ambazo zinatakiwa wao kufika. Na mtu wa nne, an yakuna alfaqiru alladhi la yabiu akhiratahu bidunia, apatikane fakiri ambaye hauzi akhira yake kwa ajili ya dunia, kwa sababu anacho anachopata, kwa sababu mahitaji yake yanatimia, kwa sababu mahitaji yake yanakamilika. Sasa ana haja gani ya kufanya mauzauza katika mazingira kama haya? Sasa hatari, akasema Abdullah ibn Umar, akaelezea hatari, akasema fa idha lam ya'mali alalimu biilmihi, hatari inakuja mwenye ilmu ikiwa ilmu yake haina kazi, kasoma, ana CV nzuri, kazi hapati, kila anapokwenda hakuna mafanikio. Istakbara aljahilu an yataallama, mjinga naye ataona sasa mimi nisome nini? Mwenye ilmu ndo huyu anatembea na CV zake hazina kazi, sasa mimi nisome kutafuta nini? Unaona hatari hiyo. Na akasema wa idha bakhila alghaniyu bimalihi, na tajiri akifanya ubakhili wa mali yake, baa alfaqiru akhiratahu bidunia, fakiri naye anauzilia mbali akhira, anakaba, anaiba, ananyang'anya, anadhulumu ili apate naye kujikidhi katika haja zake. Kwa hali kama hii, changamoto hizi niwaambie walimu wa shule hii tumezisikia vizuri, na insha Allah nami nitazifikisha kwa wakuu, na naamini hizi changamoto zitaweza kutatuliwa vizuri kabisa. Swala la walimu ni muhimu sana, muhimu sana kabisa, kwa sababu na ndio maana ukimtazama bwana mkubwa Umar ibn Abdul Aziz alipoingia katika utawala, jambo la kwanza kabisa alilofanya alisema walimu wote wanaofundisha tarbia, malezi, wakafundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima wapewe mshahara mkubwa ili wasishawishike kwenda kufanya kazi nyingine wakaacha kazi hii iliyokuwa bora kabisa. Ndicho alichofanya Umar ibn Abdul Aziz katika utawala wake. Leo walimu ndio watu wanaopata mshahara duni ukilinganisha na watu wengine. Hii ni hatari sana ndugu zanguni. Lakini vitabu vya dini insha Allah, nafikiri hili tutaongea na walimu hapa, watatuambia ni vitabu gani hilo tunaweza kulimudu hata bila kulifikisha mahala, wenyewe tunaweza kulimudu vizuri tu hilo. Tutapata orodha hivyo vitabu insha Allah, vitapatikana tena kwa wakati insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kingine ambacho nitaka kushauri kwa walimu zangu hapa, ni vizuri pia muongeze na darsa la ilmu alfizia alquran, maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qur'ani pia itakuwa ni bora sana katika nyanja zote.
Pia vitabu hivyo vya maarifa ya sayansi ya Qur'an vipo, tunavyo, tunaweza tukawapatia pia ili mambo yakawa yanakwenda vizuri. Yani kila mwanafunzi atazamwe hasa yeye ana bezi sana katika somo gani, ni mtaalamu wa anapenda sana somo gani, labda anapenda sana katika masala mazima ya ilmu ya anga, basi apewe taaluma ili akienda kule katika masomo yake ya aviation kule anakuwa yuko safi kabisa, yani anakuwa mwepesi wa kuelewa kwa haraka. Tunakwenda sawa ndugu zangu? Lakini daktari pia apewe, zote hizi zipo, lakini katika nyanja mbalimbali masala yani kila nyanja za aina mbalimbali kuwe kuna maarifa ya fizia al-Quran. Hii itakuwa ni bora zaidi na itawajenga sana wanafunzi, watakuwa na uelewa mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikwambieni, tumepokea changamoto hizi na naahidi na kuamini biidhnillah tunaweza kuzitatua. Tumuombe Allah tujalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.